Hamna aibu? Hamna aibu, si ndio? Hamna aibu?
There is a Russian man who was in Kenya and has been sleeping with our ladies right, left and center.
Ndio nimemaliza kuangalia series ya The Russian Guy and I'm telling you ni mbaya.
After kuwatch hizo video za Mrussia na Kenyan ladies, manzi hata Valentine sitaki. Yaani hao madem wanajipeana rahisi wakiona mzungu na pesa.
The Russian guy. Mimi I have just gone through his page pale Instagram mazi. You cannot believe. Yaani mademu wanyake mazi. Unasalimiwa tu.
And ladies and gentlemen, huyo Mrussia ametoa video and nimeshtuka mi personally.
Eh, ni mbaya. Yaani mpaka dem anatumia fare yake ili afike kwa mzungu, lakini wewe anataka umtumie fare ili afike kwako.
So huyo Mrussia man inasemekana in Ghana alilala na wanawake 800. Wanawake 800, moja tu ndiye alimkataa.
Guy, anyway.
Hii sasa ni mbaya. Hakuna vile mtu mmoja atatoka all the way from Russia to Kenya akuja achafue wanawake hapa Kenya.
Single? Are you single or Do you have husband?
Yeah, I'm single. Boyfriend broke my heart.
Yaani mko too much desperate. Eh?
Some sausages.
Oh, what sausage?
Yes.
Wow, thank you very much. Thank you. I work now and later I write you, okay? Thank you. Thank you very much.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Inasemekana huyo Mrussia ni mgonjwa. Inasemekana huyo Mrussia ni mgonjwa.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Huyu Mrussia hata mi kumbe amenigongea. Eh? This is very wrong. This Russian man, the problem you did is filming these ladies.
This is playing.
Sorry, sorry, sorry. Don't cry. When I say ni mbaya, ni mbaya. Huyo amemanga every time. Wakubwa, wadogo, katika
Alafu the same time huyu dem manzi akiona mzungu anampiga smile ingine mwecheche, smile hatari. Lakini huyo dem akikuangalia anaweka sura ya kazi, sura ngumu, anaponda sura manzi. Eh, hii ni gani?
Yaani wanawake zaidi ya 10 ndani ya wiki moja na kurekod na kupost, eh? Mtu mmoja hivi, mzungu mmoja tu hivi.
Hey, jameni mademu wanyake mmetuaibisha. Mumeaibisha hii nchi yetu.
Licha ya sisi kudharau wa Tanzania, hawajui Kiingereza, hawajasoma, pesa yao iko duni, wasichana wa Tanzania wako na heshima.
Wakubwa, wadogo, katika wamama wa watu hapo guy. No mercy.
Yes, very nice. And you? Single? Are you single? Or Do you have husband?
Yeah, I'm single.
Ndoa zimevunjika. Ndoa ni mingi, unapita hapo unaona sister yako. Unapita bibi yako, ai, guy, unapita mamako, guy.
Huyo Mrasha angekuwa Mkenya sasa ingekuwa wanawake wanakutafuta dunia mzima, washike hiyo nini waikate.
Serikali iko nyuma yako inapumua kama generator.
God have mercy.
This one has just exposed how cheap and how useless Kenyan ladies are when they see a white person.
Hakuna foreigner ametoka ng'ambo amekuja kuchafua wasichana wa Tanzania jinsi Wakenya tumechafuliwa. Wakenya tumechafuliwa, tukaweka heshima yetu chini, tumejiaibisha Afrika mzima.
Mi nashangaa mademu wetu anatakaje eh? Mrasha mmoja juu amewafyeka wote mpaka wamama wakubwa. Kuna mama amekutana naye kama ameshika mtoto maze, anaenda makejani, mama anasimamisha, alafu anajipeana tu hivyo hivyo hivyo.
Jamani, tutaficha wapi sura zetu? Sasa hebu imagine wewe kama ukiwa jamaa pale unaona demu yako na huyo mzungu pale, the Russian man, Ama unaona bibi yako na the Russian man. Just imagine that.
Hawa wazungu hata some of them don't have money. In fact, this mzungu who has been eating these ladies, huyu mzungu hata wapei hata pesa, kitu anabuy ni pizza peke yake.
Amekuja Afrika kwa sababu anajua Afrika kuna cheap cheap wanawake wenye hawana heshima. Inasemekana that, and I'm sure, I'm cock sure, huyo mzungu alikuwa atumii CD kwa most of his victims.
Lakini juu ni mzungu tunangoja, we are doing investigation. Ah, ni mbaya hiyo kiu yenu. Ah, mko na kiu, mko na kiu ya watu weupe, mko nayo. Hey, hey, hey.
Jamani, tutaficha wapi sura zetu?
So wasichana wa Tanzania, jipigieni makofi, hata kama mnadharauliwa, lakini mko na heshima. Asanteni sana kwa kuhifadhi heshima yenu. Sisi Wakenya tumekuwa soko la tishu la kutumiwa na wazungu vile wanataka.
Ai, kwani ladies nyi mko aje bwana? Alafu ni masingle ladies, wengine ni wanawake ya watu, Bibi za watu, masingle mothers. Jamaa wote tu bwana, mtu mmoja kutoka Russia. Mi nimekasirika sana. Sijui jamaa nitampata wapi, mi mwenyewe namtafuta huyo jamaa sana.
Jamani, jamani, mmetuaibisha.
Kenyan men are having a field day. Oh, Kenyan women are cheap. Kenyan women are cheap. Kenya, is it all women? Is it all women? Why are you generalizing? We're also watching the same things you guys are watching. Ati, oh, Kenyan women, and I know me, I'm guilty of generalizing. Okay, I've learned my lesson. I've learned my lesson. Today, I'll be saying some men. But it is some women. Hata sisi tunaangalia hadi watchman. Hadi wa mama. Unajua mama alipeleka watoto nyumbani.
Haya, mwenzenu nikiwaambia mwache tamaa, mwache umalaya, hamsikii. Mwasema mamu, oh, mamu ah. Haya, mmeona venye mrasha amewatambariza huko. Lakini poverty is the enemy. Lakini hata kama unapatanaje na mtu tu, just a random guy anakwambia I want to see you in the evening, alafu wewe mbio unajipeleka paka kwake, unaenda kufunua ki nesh huko una. Hey ladies, mmetuangusha jamani, Wakenya wenzangu. Yaani mtu tu anatumia tu sentensi tatu. "Hi, I'm from Russia. I want to see you nani in the evening at my place." Wewe huyo mbio miguu 180 degrees.
Nakuangaliaga hivi nashindwa kama uko na akili. Nakuangaliaga hivi nashindwa kama hadi uko na taste. Unakuaga na madharau sana. Nikienda kukwambia ukweli, unajigeuzaga na unaangalia na uko.
Huh?
Thank you very much. Yeah.